Ninaliinua jina lako wewe ndiye Mungu mwaminifu, jina la Yesu, peke yako pekee uwezaye mambo zote, falme zote, Mungu wa majeshi. Ninaliinua jina lako mwaminifu kwa nguvu yako pekee. Bwana Yesu, nakuinua Mungu wa majeshi, wakati wetu ambao Mungu wa majeshi umetoka chini ya jua, wewe ni nguvu yetu pekee, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtu yule, ninaomba kwa ajili ya familia ile, ninaomba kwa ajili ya baba yule, naomba kwa ajili ya mama yule, ninaomba kwa ajili ya mtu yule, ninaomba kwa namna ile ambayo Mungu wa majeshi unajua, naomba kwa ajili ya taifa letu, ninaomba kwa ajili ya mikoa yetu, ninaomba kwa ajili ya mamlaka zote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uko Mungu wa pekee mwenye mamlaka, ninakuja mbele zako Bwana majeshi, unajua uhitaji wa kila mmoja katikati ya uwepo wetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wewe peke yako mwenye mamlaka, ni wewe nguvu yetu peke yako, ni wewe uwezaye katika mambo yote, ni wewe tumaini letu mwaminifu, umetamalaki Bwana Yesu aliye hai. Ni mamlaka yako pekee Bwana iwezayo kubadili historia ya maisha ya watu wako, iwezayo kubadili maisha ya watu wako. Ninakuja mbele zako Bwana, macho ya kipepo ninaiondoa yenye kuharibu maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni nguvu yetu Bwana, ninakuinua na kutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaweka madhabahu ya Mungu wa majeshi ya madhabahu yako Mungu wa majeshi mbele zako Bwana majeshi, ukadhihirike kuwa ni Mungu, ukifanyika msaada kwa watu wako wote walio Mungu aliye hai, waliokosa matumaini, wewe unabaki kuwa ni tumaini. Waliokosa majibu, wewe ni jibu la maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Maana katika kila nyanja Bwana unajidhihirisha mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Wayatima Bwana umefanyika msaada, wajane Mungu umefanyika msaada kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuinua Yesu aliye hai, naliinua Mungu wa majeshi jina lako katikati ya neema katika jina la Yesu aliye hai. Ni mamlaka yako pekee, ni uwezo wako pekee, ni nguvu yako pekee Bwana, ambayo ndiyo imeleta matumaini katikati ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu aliye hai.
Aliye hai, na kuinua ninakutukuza, mamlaka ni yako Bwana, nguvu yako pekee ndiyo hitaji letu Bwana, ninaweka mikononi mwako, gusa katika nyanja zote kwa utukufu wako Bwana. Mpango wako ni mwema, mpango wako ni mwema, katika jina la Yesu aliye hai. Ijulikane ni wewe ni Bwana, kwa mamlaka yako, kwa ukuu wako pekee, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, umetamalaki Bwana, ninaliinua jina lako Bwana majeshi, neema yako yatosha, katika jina la Yesu aliye hai. Udhihirike kuwa ni Mungu, udhihirike kuwa ni Mungu katikati ya maisha ya watu wako waliokosa matumaini. Wewe ni tumaini la kweli, katika jina la Yesu aliye hai. Urabosenda rabokashenda rabo baraka shenderebosenda, walio wagonjwa, Yesu aliye hai, wewe ni tabibu wa kweli, kwa jina la Yesu aliye hai, najiweka mikononi mwako, wewe ni nguvu ya kweli, katika jina la Yesu aliye hai. Wale walio wajane, oh Mungu wa majeshi aliye hai, wewe ni mume wa wajane, nasi tunakuja mbele zako Bwana, ninakuinua, ninakutukuza Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu aliye hai. Waliokosa wazazi, oh Bwana majeshi aliye hai, wewe ni baba wa yatima, nasi tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni nguvu ya kweli katika jina la Yesu aliye hai, ya matokeo chanya katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Utukufu na uweza ni wako Bwana majeshi, ijulikane wewe ni Bwana katikati ya miaka katika jina la Yesu aliye hai. Unabaki kuwa tumaini katikati ya maisha ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu mwenye mamlaka, ni nguvu yako pekee itendayo kazi katikati ya maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Raba seke tera boshe, umesema tuje kwako Bwana, maana kwako ndipo pumziko. Yako mengi yaliyowachosha watu, inawezekana katika maisha yao, katika biashara zetu, katika kazi zetu, kuna mambo yamechosha, lakini Bwana majeshi aliye hai, kuja kwako ni pumziko, kuja kwako ni tumaini, kuja kwako ni msaada, kuja kwako ni mwelekeo, kuja kwako ni tumaini la kweli, katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako yatosha, katika jina la Yesu aliye hai. Leke nanda raboka, kwa nguvu yako pekee Bwana, na kuinua katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa nyakati zote, asante kwa wakati huu Bwana, asante kwa wakati unaokuja, maana ni wewe sababu, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaliinua jina lako Bwana, umetamalaki Bwana kwa siku ya leo, kwa mchana wa leo, kwa nyakati zote, kwa nguvu yako pekee namuweka kila mmoja ambaye Bwana majeshi aliye hai. Oh Bwana, amekujia wewe Bwana. Oh, wako mwenye shida, masikio yako waelekee nyuma yake, akirudi Mungu wa majeshi aliye hai, tusaidie Bwana, makusudi yako yakatimie katikati ya miaka kwa utukufu wako Bwana. Reka sinda rabosha reba papa papa kete reboko shenda yese kesando roboka, kila kilichoibwa, kila kilichoibwa, kila kilichonyang'anywa, kila kilichofanywa kwa uonevu wa namna yoyote. Oh Yesu aliye hai, maana aliyoko katika mkono wako Bwana hakuna awezaye kukupokonya. Mungu wa majeshi aliye hai awezaye kukupokonya, maana Mungu wa majeshi yuko kwenye mkono wenye nguvu, katika jina la Yesu aliye hai. Nakuja mbele zako Bwana, leka sina raboka, haki za watoto wako, haki za watu wako Mungu zikadhihirike Bwana, ukadhihirike mwaminifu, ukadhihirike mfalme, katika jina la Yesu aliye hai. Nalinua jina lako, nguvu yetu Mungu wa majeshi haziwezi kutusaidia. Nguvu yako ndiyo dira na mwongozo thabiti ndani ya maisha ya watu katika jina la Yesu aliye hai, lenye kuleta matokeo katika kila nyanja kwa utukufu wako Bwana majeshi aliye hai. Rebo shinda rabo kanda na ndorobo shinda, katika jina la Yesu aliye hai. Mwanadamu ni nani? Wewe ni Mungu pekee ambaye upo. Ore kashinda rabo, ulikuwepo, upo na utakuwepo, nasi tunajiweka mikononi mwako. Orakashinda raboshinda, mwenye nyakati zote, mwenye nyakati zote, mwenye uzima wote, mwenye matumaini, Mungu aliye hai, wewe ni tumaini letu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku ya leo Bwana, nyakati zote zilizopo, uweza wako Bwana ndio tumaini letu, ndio msaada wetu, nasi tumejiweka mikononi mwako. Walikuwepo ndugu na jamaa ambao Mungu wa majeshi walitegemewa kwa namna yoyote ile inayowezekana, lakini hawapo tena. Oh Bwana majeshi uliye hai, ndio maana Mungu unasema, Mungu wa majeshi uliye hai, na alaaniwe amtegemea mwanadamu, maana Mungu wa majeshi uliye hai, matendo yako makuu Bwana hayategemei wanadamu wa Mungu Yanategemea nguvu yako pekee itendayo kazi ndani ya uwepo wa watu wako, nasi tunajiweka mikononi mwako. Tunahitaji tumaini letu Bwana libaki katika uwepo wetu kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Yesu anastahili sifa, nguvu yako pekee Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, kila pango kinyume na mapenzi yako ninaliondoa katika jina la Yesu, ninaliharibu katika jina la Yesu, bali kusudi lako likasimame, mpango wako ukasimame, ukathibitike katikati ya milango katika jina la Yesu aliye hai. Kila tulifanyalo katika uwepo wetu katika wewe Bwana, iwe kwa tendo au kwa neno, Bwana, kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndilo tulijualo hakika kwako uko uzima, kwako liko tumaini, kwako kuko uweza, kwako iko mamlaka, iko nguvu. Kanakata repapapapase yeketerabosai katika jina la Yesu aliye hai, nakuja mbele zako Bwana uliyeshikilia uzima wetu, nasi tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu aliye hai. Uko Mungu wa majeshi aliye hai, neema yako yatosha katika jina la Yesu aliye hai. Tunakujia Bwana ukataya katu yeke papa papa yakanana raboshe katika jina la Yesu aliye hai. Nalinua jina lako wakati uliokubalika mbele zako Bwana majeshi, nasi tunajiweka mikononi mwako. Iko nguvu yako pekee ndio faraja letu Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu aliye hai, wewe ni Mungu pekee Bwana. Yesu aliye hai, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yesu aliye hai, wewe ni tumaini letu. Yesu aliye hai, wewe ni nguvu yetu Bwana,